Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Basi nakukaribisha katika mwendelezo wa juu ya sifa za kipekee za Mungu, na leo tutaenda kuangazia juu ya sifa kubwa na ya kipekee ya Mungu, nayo ni kuwa Mungu yupo kila mahali. Tunafahamu ya kwamba Mungu ni roho, hii ikiwa ina maana hawezi kuonekana. Malaika ikiwemo na shetani pia ni roho, hivyo pia wao hawawezi kuonekana kwa asili yao. Lakini japo ya kwamba wote, yani Mungu na malaika ni roho, lakini tofauti ni kwamba Mungu anapatikana sehemu zote, tena kwa wakati mmoja, huku malaika ikiwemo na shetani wao hupatikana sehemu moja na kutokuwepo sehemu nyingine. Mathalan, tunaweza tukasoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, na hapo unapata kusoma ya kwamba palikuwa na vita huko mbinguni, na shetani pamoja na jeshi lake wakatupwa kutoka mbinguni, na sehemu yao haikupata kuonekana kabisa. Hii ilikuwa na maana ya kwamba walipokuwa mbinguni hawakuwepo duniani, na walipotupwa kutoka mbinguni, basi mahali pao hapakuonekana kabisa huko mbinguni. Wakati mmoja nikiwa shuleni katika moja ya makongamano ya kiimani, nilipata kushuhudia kijana mmoja akijazwa na nguvu za Mungu akiwa anaoga bafuni huku akiimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Hapo nilipata kujifunza ya kwamba Mungu anaweza kumhudumia mtu wake mahali popote bila kujali jambo lolote. Hebu tupate kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 139 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Na hapa Daudi ameandika: Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Haya ni maneno ya kustaajabisha sana kumuhusu Mungu wetu. Lakini hoja hii ama sifa hii ya kipekee ya Mungu kuwepo kila mahali inajibu pia swali kumuhusu Adamu katika bustani ya Edeni, ambapo baada ya kula tunda la mti alilokatazwa, yeye anasema alisikia sauti ya Mungu na akajificha, kana kwamba ati Mungu hawezi kumuona. Lakini je, ni kweli Adamu alikuwa amejificha mbele za Mungu? Jibu ni hapana. Na hapa tunapata kusoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 23 na mstari wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Hapo unapata kuona Adamu hakuweza kujificha mbele za Mungu. Mungu alikuwa anamuona wazi kabisa. Hivyo mbele za Mungu Adamu alikuwa wazi kabisa. Kadhalika sisi nasi, bila kujali tuyafanyayo kama ni mema au mabaya, yatupasa kujua ya kuwa Mungu yuko hapo akiona vyema, hata kama ni mbali kiasi gani na upeo wa macho ya wanadamu. Mwisho, sifa hii ya Mungu ya kuwa kila mahali itupe nguvu na ujasiri Wa kwenda mbele zake na kuondoa udhuru wa kuomba, kwani mahali popote waweza kuomba na yeye atakusikia. Waweza kuomba ukiwa kwenye gari, ukitembea njiani au mahali pengine popote, kwa kuwa Mungu yuko kila mahali. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.